Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole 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 pole.
Leo Jumamosi tarehe 28 Disemba, wananchi wa Goma na Nyiragongo wameshinikiza kwa nafasi ya mwisho vijana wazalendo waliofariki wakati wa mapigano mwanzoni mwa wiki hii, yaani tarehe 24 hadi tarehe 25, wakipambana vikali na M23 ikiungwa mkono na Rwanda.
Pona basu aligné. Ma. Gardez-vous. Au centre porté. Armé. Monsieur le commandant axe VDP, axe Nyiragongo, mon colonel, tout en rappelant que nous allons enterrer sa cartouche ou coup de balle, nous vous demandons l'autorisation d'enterrer nos compatriotes. Devant vous, Moïse Kabunga, alias Volka. À vos ordres, mon colonel. Armand, pied. Repos, pas base aligné. Ma. Gardez-vous. Présentez. Arme. Je vous rappelle, nyaba VDP wote mtabaka kupresenter arme mpaka utamaliza kuzika. Bakuingiza maserike manaweza zingiza wasoda babaka kupresenter arme. Rappel kila soda hakuna risasi hata moja kupigiwa. Tunaelewana?
Luka. Hey, hey.
Mwende de.
Hey, kamata basi.
Hii kisia.
Ale, tunakamata. Wewe kamata basi. Okay. Wa ba twende, twende, twende moja. Twende pole pole, pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Ule hata mkunyangia.
Mrudie, warudie. Warudie.
Kona basi arme. Pied. Avant nimetia kurepa mimi nawakumbusha. Soda matapiga risasi yeye na komanda wake batajikutana mukasho. Mbele nipatie kurepa na nipatie micro mtumishi, mimi nawakumbusha. Soda mwenye atapiga risasi yeye na komanda wake watajikuta mukasho ya axe. Tunaelewana? Repo.
Mwana mboka. Vifaa viko hapa mama. Vifaa hapa kama sita.
Tungezongea pembeni tuanze seremoni zetu za kuzika. Shalom. Tena mara nyingine hivi ma jeneza zimekuja kufika kaburini, tutaweza kuzika sasa, lakini itakuwa kwa utaratibu. Tutaweza ku saa mtumishi namaliza kuzika, mambo wa jamana anapita na anatia hapa. Hapa ni kwa Providence. Besh. Providence. Umekufa shahidi kwenye shamba la mapambano. Mke wako, Bado alikuwa angali mchanga, na mtoto wako atakayebatizwa siku ya tatu. Umetumikia nchi, upewe tuzo kadiri ulivyojitolea mpaka kumwanga damu yako. Ulitoka katika mavumbi, unarudi katika mavumbi, pumzika kwa amani. Providence. Nani? Kasereka nani? Richesse. Wewe Richesse. Kasereka Richesse. Tu es tombé sur le champ d'honneur, tu n'as pas démérité. Unatufundisha sisi vijana wenye kubaki nyuma yako kujitolea bila woga na kuweza kutumikia nchi yetu na jamaa zetu katika utaratibu. Damu ambayo umeimwanga juu ya nchi yetu Kongo iweze basi kusafisha na tuweze kupata ushindi, na mahali unapolala upumzike katika amani. Ulitoka katika udongo, umerudi katika udongo, pumzika kwa amani. Luanzo, asante kwa kazi uliyotumikia, kutumikia jamaa na jamii yote nzima, na hata umeitumikia Kongo mpaka kumwanga damu yako. Upewe tuzo ya ile kazi ambayo umeifanya, ukitufundisha sisi vijana wenye kubaki nyuma yako kutumikia nchi yetu bila woga. Upumzike basi kwa amani. Luanzo, ulitoka katika udongo, unarudi katika udongo, pumzika na amani. Tunaweza sasa wajamaa wakisha kumaliza tufanye kazi mbio mbio. Asante. Baba Padri ameweza kuanza misa hiyo, na sisi tunakuya kamilisha hii kazi iliyoanzishwa asubuhi, na tunaanza ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapenzi, watoto hawa, vijana hawa wameuawa, wamefariki sio katika kibandia, wamefariki sababu ya kugomboa nchi yetu ya Kongo. Wametoa damu yao kwa aliko la Rais Antoine Felix Tshisekedi ambaye amewaita vijana wote kupigana ili nchi yao igombolewe. Alors tunawaita wa martyrs, yani wale ambao wametoa damu yao mpaka wakaweza wagomboe nchi yao. Alafu hatuna budi kulia, sababu Yesu atufundisha kama wote wanaofariki dunia watafufuka, na ndio maana tutaanza tukiwaombea na kubariki makaburi haya ambayo ndugu zetu watalazwa ndani. Wimbo wa baraka. Tuombe. E Bwana Yesu Kristu, ulipolala kaburini muda wa siku tatu, ulitakasa makaburi ya waamini wako wote. Hivi mili yetu inapozikwa humo, matumaini yetu ya ufufuko yanaongezeka. Tunakuomba kwa huruma yako uwapatie watumishi wako hawa kupumzika kaburini humu kwa amani mpaka utakapomfufua wafufua na kuajalia mwanga. Wewe uliye ufufuo na uzima, uwafanyizie waone mbinguni mwanga wa milele, wakitazama utukufu wako. Unaishi na kutawala Mungu milele na milele. Wimbo wa kuomba baraka.
Msipange maibu kwanza, msipange kwanza. Simu yanje ala. Pole pole, mimi nataka kupata bulongo. Hapa zile hapana, acha pale mtu hapo. Chunga kwanza hii. Tunapenda tufunike mtu wetu, mimi hakuna mataendea. Acha pale mtu hapana.
Tutapata bulongo hapa, tutaitosha huko.
Ona, hapana tia mule maibu wewe. Hapana kutama maibu. Tia bulongo ndio hapana tia maibu.
Ndugu wapenzi, mbele ya kuachana tuamkie wa ndugu zetu hawa, tuwaage mara ya mwisho mahali hapa, tuoneshe mapendo yetu katika kuwaombea wao ambao wameweza kupiga vita na wakujitolea kwa ajili yao. Tutaombea zaidi jamaa zao, wale wakubwa wao wa kazi waliowapenda sana, nao wasikate matumaini. Tutaombea wa ndugu zetu wa VDP wote na maaskari wote wa nchi yetu wenye kupatikana kwenye shamba la mapambano, wasikate matumaini wala kuregea sababu ya kuachwa kwa ndugu wetu hawa. Wewe uliyemlilia kwa machozi Lazaro aliyekufa, ukubali kupanguza machozi yetu. E Bwana, utusikilize.
E Bwana, utusikilize.
Wewe uliyewaidia msalabani yule mtenda maovu aliyetubu ya kwamba ataingia katika paradiso, ukubali kuwapeleka wandugu zetu hawa mbinguni.
E Bwana, utusikilize.
E Bwana, ukubali kuwapokea katika watakatifu ndugu zetu hawa waliolishwa mwili na damu ya Kristo.
E Bwana, utusikilize.
E Bwana, ukubali kututuliza kwa imani na kwa matumaini ya uzima wa milele sisi tunaowalilia wa ndugu wetu hawa.
E Bwana, utusikilize.
Tuombe. E Bwana, wahurumie marehemu watumishi wako, na kwa kuwa walikuwa na moyo kwa kutimiza mapenzi yako namna pekee wa kutumikia nchi katika kazi ya kijeshi, usiwaapize dhambi zao. Hapa duniani waliungana na mwana wako na waamini wako namna pekee Providence ambaye tuliweza kushiriki pamoja naye na naye tulikuwa safari naye kwa ajili ya kuweza kubatiza mtoto wake hii siku ya tatu. Wapatie kwa imani na kwa wema wako uwaunganishe sasa na kundi la malaika kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
Kwa huzuni kubwa, jamaa zote tatu zinawashukuru nyinyi nyote ambayo mmejitahidi kuandaa safari ya kusindikiza wapatriote wetu kwa namna ya pekee. Mungu awapokee katika ufalme wake. Na kadiri vile kiongozi wa ibada anasema, tuwe tayari kwa kuweza kujikatalia kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu, na tusonge mbele tukiwa na matumaini ya ufufuko. Tutakapomaliza kusindikiza ndugu zetu, tutarudi Nyumbani kwa ajili ya kuomboleza kwa ndugu zetu hawa sana, zaidi sana familia ambazo ziliachwa. Asante.
Kwa niaba ya communauté Nande kwa ujumla, en particulier département ya jeunesse, tunatoa pole, tunasema pole kabisa na tunasema hongera kwa hao wahéros. Hivi Mungu awapokee, awalaze mahali pema. Tunawashukuru.
Familia na marafiki walihudhuria. Kanali Sekololo akiomba vijana kuwa na juhudi zaidi ya kugomboa taifa lao.
Amjambo, amjambo tena. Tunapana pole kwa jina la commandant 34e région militaire, kwa jina la commandant 3e zone de défense, kwa jina ya Son Excellence General Major Peter Cirimwami, gouverneur wa province ya Nord Kivu, na yeye kiongozi wetu ambaye anasimamia wazalendo. Mimi mbele zenu ni coordinator wa wazalendo, nimepewa ruhusa ya kukuja kupongeza wandugu waliotuacha. Sisi kama wanajeshi, kitendo hiki sio kia mpya, sababu tuliagana tukufe kwa ajili ya nchi. Kwetu kitendo hiki tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona wandugu wameenda kazini, na kama leo kitendo hiki kinawatokea ndani ya kazi walichagua, kwetu haiko kitu kia mpya na kitupatie huzuni zaidi, sababu kinatupatia tena nguvu na kutupatia espoir ya kuweza kutetea nchi yetu na kuweza. Sisi ni wazalendo, tulikamata silaha kutokana na matatizo, kutokana na adui ambaye mnamjua. Kitu nitawaomba kwetu kwa wazalendo, kuna wazalendo wa moto na wazalendo wa baridi. Hawa ni wazalendo wa moto sababu wanawewa silaha. Tunakuwa na wazalendo wa baridi, ni wale ambao wanatusapoti. Motara anaweza kutusaidia na wewe wa majeshi anaweka karibira yake, anajitole koro yangu. Ule nani mzalendo? Ni kusema tunaomba watu wote wenye wanaweza kuja kutusindikiza ndani ya kikao hiki, ni kuambia karibu, mkwe mtusaidie ili tupige adui. Wandugu wameenda kwa amani na salama, hawakuwakuta wanaiba, hapana, walikuta wako wanatetea nchi yao. Aina vile ni kusema tunawasindikiza na shangwe, wameenda kwa amani na salama, hawakukuwa wanaiba, hawakuwa wanabaka, hawakuwa wanakunya, hapana, wamekufa chini ya uongozi, walikuwa wanapigania nchi yetu. Sasa sisi tunaobaki, message na pana ni kusema tujipatie nguvu na juhudi, kujipatia nguvu na juhudi, na wenye hawaja kuwa na ile wakati ama ile roho wakuje wengi, tusaidiane kukomboa nchi yetu. Aksanti jamaa zote naziwapatia pole, muelewe kama ndio kazi tulichaguaka na inabidi siku kama imeenea hakuna mwenye anaweza kuipinga. Tunaelewana vizuri? Aksanti na pole tena. Merci.
Maua tunakupa maua tukiwasindikiza bega zetu kwa heri. Mtajongea pembeni tumalize. Tunakupa maua tukikusindikiza baba yetu kwa Wandugu wapenzi, tumeweza kufanya kazi ya kuwasindikiza na kuwazika kwa heshima wandugu wetu hawa.
Ni wakati sasa tutaombea sala za mwisho ili tukirudi nyumbani. Tangazo la kwanza ni kwamba kwa Providence tutakuwa na mafariji kisha hii maziko. Tumba vijana mtembee polepole wandugu. Katika barabara hatuna lazima kurudia huku sababu ya accident za ovyo ovyo. Mtembeze vyuma polepole, mwende na utaratibu. Tumewazika kwa heshima, turudie kwa heshima. Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakupigia asante kwa mapendo yako yasiyo na mipaka, wewe ambao umetusindikiza katika safari ya kumsindikiza ndugu Providence na wenziwe mahali hapa. Umejua kazi wametenda kwa kugomboa nchi yetu, wamemwanga damu yao. Wewe mwenyewe uliowapigania wana wako wa Israeli wakati wa utumwa wa Farao, utusaidie kwa wakati huu tunapowalilia ndugu zetu, nasi tuwe na matumaini ya kwamba siku moja tutapata amani. Ufanyize damu yenye kumwagika na ya wale ambao hatuwajua na kuwapata bado iweze kusaidia ili amani ipatikane kamili katika Kongo yetu. Tunaporudi nyumbani kwetu, tunaomba neema na baraka zao kutusindikiza na kuwatuliza jamaa wote waliopatwa na msiba huu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante kwa wote mlitusaidia na felicitation kwa wandugu wenye kujitolea. Twende na amani ya Kristo.
Mheshimiwa Bwana Bua, kwa nini umekuja hapa?
Tumekuja hapa kwa kusindikiza wandugu zetu wazalendo ambao walianguka kwenye shamba la mapambano wakilinda nchi ya kwao. Hao wazalendo walikuwa na roho ya kusema hawawezi kuitika nchi ya kwao ikaanguke kwenye mkono wa adui. Adui yule ambaye tunamjua sisi wote, ikiwa ni Rwanda, akipitia kwenye watu wenye ambao hawana hatia, ikiwa ni M23. Na kwa hiyo vijana hao walikuwa kwenye mapambano wakipigana, waliacha familia zao nyumbani wakisema twende tupigane ili nchi ipate integrity ya kwake. Na kwa hiyo tunatoa pole kwa familia ambazo zimewapoteza watu, sababu kuna watu wengi ambao wamefariki hapo jimboni la Nord Kivu. Kuna watu wengi ambao wamepoteza vitu kadhalika. Kuna wengi ambao kwa sasa ni vilema. Kuna wengi ambao kwa sasa wamepoteza ndugu zao, wakiwapoteza sababu waliwaforce kwenda kuishi kwenye pori, na wengi hawajue tena watoto wao wako wapi. Wengine leo wako kwenye makambi za wahami, na wengi wanateseka na magonjwa sababu hakuna msaada yoyote ikiwa inaweza kuwasaidia. Na kwa hiyo tunatoa pole kwa watu hao wote, tukisema tuna espoir ya kwamba siku moja amani itarudi ndani ya jimbo letu.
Pengine ungekuwa na ujumbe gani kwa vijana?
Ujumbe kwa vijana ni kusema tusicéder kwa hiyo terreur ambayo adui iko anataka kutuonyesha. Ni kusema na waomba vijana wote wafanye nguvu yote ya kuwaunga jeshi letu la Kongo mkono, na wakirésister, waendelee wakirésister ili tuone namna gani kurudisha adui huyo kwenye alitokea, sababu objectif ya adui ni kukamata Kongo, kukamata udongo wetu wa Kongo. Na hiyo sisi na génération zingine ambazo zitakuja, ni kusema watoto wetu, hatutaitika udongo, hatutaitika Kongo yetu iende kwa mkono ya adui.
En français.
Kaka kavideo kenye umefaa tu kaerone zikedi kenda kulo.
Mtoke mbele ya foto, mumwa ngambo na mwingine ngambo, mwingine watoke pale. Toka mbele ya foto kuna nifuata. Wewe na ule nani mkio. Ule akuwe ngambo ya hii foto ya huko. Ule akuwe huko.
Unapiga masasi nani? Ya nini?
Hata hivyo, tumezungumza na Mumbere Bwana Pua, mbunge wa Goma.
Kwa niaba ya caucus ya wadéputés nationaux na wadéputés provinciaux wa province ya Nord Kivu, natoa mkono wa pole kwa familia ambazo zimepoteza wandugu, na kwa hiyo tunasema tena hongera sana kwa watu ambao tumewapoteza. Kitu ya pili ni kusema courage kwa wale vijana ambao wanaendelea kupigana ili ya kulinda intégrité territoriale ya nchi yetu. Kitu ya pili ni kusema vijana wale ambao wanaendelea kusoutenir FARDC na kusoutenir viongozi wa nchi ili pamoja tuone gisi ya kumaliza hiyo vita ambayo inatutatiza ndani ya province ya Nord Kivu. Na kitu ingine ni kusema wananchi wa Kongomani wote inaomba tufanye ile résistance, tusoutenir ile résistance yenyewe wandugu wako wanafanya, na ile résistance Ndio msingi wa intégrité territoriale, na wakati tutakuwa tunasoutenir hao vijana wote watapigana na watapambana na ile courage na watarudisha adui pale ambapo alitokea. Kwa hiyo tunashukuru tena kwa ujio wa watu wote ambao waliwasindikiza wa ndugu zetu, na tunasema pole tena kwa familia ambazo zimewapoteza wandugu. Asante.
Asante sana tuna.